Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu ninachotaka kufundisha ni hiki. Ninafundisha mambo ya kufanya ili uwe na mahusiano mema na Mungu wako. Nilizungumza jambo la kwanza katika wiki iliyopita kwamba ni lazima uwe na maombi. Tukazungumza ya kwamba Daudi peke yake aliomba mara 7 akazungumza na Mungu wake. Lakini leo nataka nizungumze neno lingine la pili. Mahusiano mema na Mungu hulindwa katika kukaa mafundisho yaliyo sahihi. Kuna mafundisho mengine sio sahihi katika dunia hii. Na ndio maana nataka nikueleze haki ya kwamba unaposikiliza mafundisho uwe mtu wa kuchuja. Kuna mafundisho mengine ambayo ni mafundisho sio sahihi. Na mimi nasema hivyo ninaelewa. Kwa sababu katika ulimwengu Yesu alizungumza sana habari za manabii wa uongo. Amen. Mathayo 24. Injili ya Mathayo sura ile ya 24. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya watu wengi. Twende tukasome mstari wa 21. Wa 11. Tusome wa 11 kwanza, wa 11. Na ruka ruka unaweza kusoma hata nyumbani. Mstari wa 11 unasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Mstari wa 12 una maneno haya: na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Twende mstari wa 24. Mstari wa 24 una maneno haya: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kana yamkini hata walio wateule. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu. Anaongea na wanafunzi wake. Anawaambia ya kwamba baada ya kuondoka kwangu kuna mafundisho mengi yasiyo sahihi yataingia. Kuna mafundisho mengi ya uongo yataingia. Kuna watu wengi watatokea, watakuja duniani, watakaa pamoja na nyinyi. Lakini anasema wanaweza hata wakafanya miujiza mikubwa. Biblia inaeleza ya kwamba yamkini hata walio wateule watapotea. Amen. Amen. Ndio maana nawaambia kila unaposikiliza mafundisho uwe makini sana. Kuna watu ambao wanafundisha mafundisho ya uongo. Ngoja nitoe mfano. Fundisho mojawapo ambalo mimi nasema hata wanaonisikiliza kwa njia ya mtandao ni hili. Kuna watu sasa wameanza kusema ya kwamba ili upokee muujiza wako, ili upokee kile unachokitafuta, toa sadaka kubwa. Kuna watu wengi wamemiminika kwenda kutoa sadaka zao. Wengine wamepeleka pesa zao, anaambiwa toa 100,000, toa 200,000, toa 400,000, toa milioni, ili tatizo lako hili liondoke. Na watu wengi wamefanya hivyo, na wengine hata matatizo yao hawajaondoka na upendo wao umepoa. Kwa sababu gani? Biblia inataja. Naenda haraka, fungua kitabu cha Warumi.
Warumi 16 mstari wa 17 na wa 18 unasema, ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Mstari wa 18, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na maneno laini na ya kujipendekeza, wakiwadanganya mioyo ya watu wanyofu. Sikiliza neno linalosema hivi: maana hao hawamtumikii Bwana, hawamtumikii Mungu wa kweli, wanatumikia matumbo yao. Kwa maana hiyo wako tayari kufundisha kitu chochote. Wako tayari kukuambia kwamba vitu ulivyo navyo vyote ni vya Ibilisi. Wako tayari kukufundisha na kukudanganya na kukutapeli usipokaa katika mafundisho sahihi. Kaa katika mafundisho sahihi. Asubuhi kwenye ibada ya asubuhi nilisoma kifungu kimoja. Sasa sitakisoma kulingana na muda. Kinasema hivi: apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Manabii au mafundisho yaliyo feki, mafundisho manyonge yasiyozingatia Biblia, wanakomeaga hapo kusoma. Wanamwambia ya kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Wanabadilisha, wanasema apandaye vingi atavuna vingi, apandaye vidogo atavuna vidogo. Wanaambiwa toa, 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 toa. Sio maana ya kifungu hicho. Nimewasikiliza wahubiri wengi, wengine nimewasikiliza kwenye mitandao na wengine nimewasikiliza wanafundisha Biblia. Sio maana yake. Hiyo ni Wakorinto wa pili ile sura ya 9. Sio kweli. Soma mpaka ule mstari unaofuata unaosema ya kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, wala si kwa lazima, wala si kwa huzuni. Kwa maana kila mtu anampenda Mungu atoaye kwa moyo mkunjufu. Na leo tuna harambee. Umekusudia nini hata bila kushawishiwa? Umekusudia kufanya nini bila kulazimishwa? Umekusudia kufanya nini kuinua kwaya? Sio mtu akulazimishe, sio mtu akupangie. Nikahudhuria kanisa moja, nikakuta mtu bila aibu anasimama anasema hivi, jamani, hey, msikilize kuanzia sasa, atakayetoa shilingi 1000 kwenye bahasha, hata kuiandika hatuiandiki, maana mimi ni nabii wenu, nikiikataa na mbinguni imekataliwa. Sio Biblia hiyo. Na ndiyo maana kuna watu wametoa sana, lakini matokeo yake wananungunika, kwa sababu wamedanganywa, wamelazimishwa, hawajakusudia moyoni mwao, hawajapanga wafanye nini. Na watumishi wengi wameingia kwenye huduma hii ya uchungaji, Biblia inasema kwa sababu ya matumbo yao. Wamehubiri injili ya uongo kwa sababu ya matumbo yao. Na yawezekana ninapofundisha hivi, kwa sababu kuna wengine wananisikiliza wanachukia. Maana kuna mmoja aliniandikia kwenye message akasema, mchungaji, upunguze mafundisho yako, unatuharibia. Na mimi nasema ngoja mharibikiwe. Kama watu mmewadanganya, tutawafundisha ukweli kabisa wa Biblia ili watu wakae katika mafundisho sahihi. Huwa najifunza, Adamu na Eva walikuwepo bustani ya Edeni, si ndio? Sema amen, si ndio? Sasa Moja shetani akatembelea pale, akamkuta yule mama, akaanza kuongea naye. Swali ujiulize na wewe unisaidie, maana muda wangu ni mfupi. Mungu alikuwa hamuoni? Wakati Eva anaongea na shetani, Mungu alikuwa hamuoni? Je, alikuwa hampendi akamwacha mpaka akaanguka? Nawauliza. Yaani Mungu mwenye upendo anamuona Adam na Eva anaongea na shetani, amemwangalia tu mpaka anachuma matunda. Si angeenda akamwambia, baba umeharibu, umeharibu, hapana, usile. Kwa nini alimwacha? Umewahi kufikiria swali hilo? Kwa nini hakushughulika naye? Alikuwa anamuona, anaongea na shetani, anamuona, anazungumza, anamuona, anachuma matunda, anamuona, anafanya kila kitu, anamuona. Mwanadamu umeumbiwa maamuzi. Amen. Hiki ndicho kinachotufanya tuitwe sisi ni mfano wa Mungu. Maamuzi yako ni ya maana sana mbele za Mungu. Maamuzi yako ni muhimu sana mbele za Mungu. Na ndiyo maana ukiamua kudanganywa ni wewe. Ukiamua kutapeliwa ni wewe. Ukiamua kuokoka ni wewe. Ukiamua kukaa dhambini ni wewe. Kwa sababu una maamuzi ya kufanya au kuto kufanya. Hakuna mwanadamu asiyejua dhambi. Hata mpagani anajua dhambi. Hata mlevi anajua ulevi ni mbaya ingawa anakunywa. Najiuliza siku moja, wewe nenda tu kwa makahaba wanaojiuza, halafu mwambie, hey, wewe kahaba wewe, kama atakuacha salama. Mwite mtu kahaba. Ni malaya wewe, jaribu kumuita mtu malaya. Umeniona mimi malaya? Shenzi pumbavu, huyu anataka nini? Ingawa anafanya umalaya, lakini hapendi kuitwa malaya. Wewe mtembelee mlevi, ukamwambia kwamba wewe mlevi sana, atakwambia shenzi, uliniona mimi ni mlevi? Ingawa ni mlevi, lakini hapendi kuitwa mlevi. Wewe mwambie wewe muongo sana, kama mtaachana salama. Uliniona mimi ni muongo, wakati ni muongo. Kwa hiyo kila mtu anajua dhambi na kila mtu anajua jambo baya. Hicho ndicho Mungu alichokiweka ndani ya mwanadamu. Maamuzi ya Adam na Eva, sio Mungu, sio shetani, ndio yaliyowapelekea kuanguka dhambini. Maamuzi yako na maamuzi yangu ndio yatakayotupelekea tupokee baraka, wala sio kushawishiwa na mtu. Na ndio maana mnafika mahali washiriki mna huzuni kubwa, kwa sababu mnafika mahali mnadanganywa kwa mafundisho ya uongo. Mnafanya vitu ambavyo hata kwenye Biblia havipo. Siku moja nikashuhudia, jamani kuweni, nikashuhudia maombi yanafanyika ya uongo. Watu wakapangwa kama hapa mko zaidi ya 100 na kitu hapa. Akasema haleluya, amen. Wangapi leo wanataka maombi makubwa? Wakanyosha mikono. Mpange hapo 10,000 10,000. Watu 10,000 10,000. Wangapi wanataka maombi ya katikati? Wakanyosha mikono. Mpange hapo 5,000 5,000. Watu. Wangapi wanataka maombi ya mwisho? Wapange hapo 2,000 2,000. Wakapanga. Watu wanaombewa kwa fedha. Kuweni katika imani. Yesu anasema mmepata bure, toweni bure. Leo maombi yanauzwa. Na ninapohubiri hivi wanajua wale wachungaji na manabii na mitume wanaohubiri uongo. Na ngoja wanisikilize, nitawaambia ukweli wa Mungu. Huwezi watu kuwaombea. Wokovu haununuliwi, hauna gharama. Yesu alipoamua kuja, aliamua kuja yeye kama yeye, na wala hatujalipa. Mwanaume wa watu akatembea, akateswa, akapigwa, akawekwa msalabani. Hakuna aliyetoa gharama kwa ajili ya kutukomboa. Yesu alitukomboa bure. Leo watu wananunua uponyaji.